Basi leo tunakuletea uchambuzi wa movie ambayo ni movie ya kihistoria ambayo kwa mara ya kwanza kabisa ilitoka mwaka 1999, lakini ikajafanyiwa remix au tunasema ilifanyiwa toleo lingine mwaka 2017. Movie yenyewe inajulikana kama movie ya Jumanji. Ilikuwa imeandaliwa bajeti isiyopungua bilioni 1. Hii tunaongelea uandaaji wa movie pamoja na gharama zilizotumika ndani ya movie ilikuwa ni zaidi ya bilioni 1. Tukiongelea bilioni 1 tunaongelea milioni 1,000. Basi baada ya Jumanji kutoka mwaka 2017 unaambiwa ni movie ambayo iliongoza katika mauzo. Kwenye upande wa mauzo ilifanya vizuri sana na kuweza kuongoza mwaka mzima ule ambayo ilitoka mwaka 2017, ambao ilikuwa ni version ya pili. Ile ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1996. Basi movie ya Jumanji imechezwa na Wamarekani weusi ambao hapa tunamwongelea Dwayne Johnson ambaye ni maarufu kama The Rock, lakini pia kuna vijana wengi akiwemo na jamaa mmoja ambaye anafanya comedy sana nchini Marekani, anajulikana kama Alex. The Rock tunamjua wengi, tumemfahamu kupitia mieleka. Amekuwa anafanya vizuri kipindi cha nyuma kwenye mieleka ambayo tulikuwa tunaijua kama WWE Champion. Basi ni kijana ambaye ameibukia kule, na baada ya kufanya vizuri kule aliamua rasmi kuingia kwenye movie na nako pia ameweza kufanya vizuri, na pia baadhi ya style ambazo alikuwa anatumia kuwapiga watu ndani ya mieleka, style ambazo alikuwa anazitumia katika mieleka, tumeona pia katika movie ya Jumanji ameweza kuzitumia na zimeweza kufanya vizuri pasipo kawaida. Movie ya Jumanji imekuwa ikifundisha mambo mengi na imekuwa inahusiana na maisha halisi ya binadamu. Ina mkusanyiko wa comedy pamoja na action movie kama tulivyoona The Rock au Dwayne Johnson alivyokuwa anafanya. Pia hii movie imekuwa inadumisha ushirikiano baina ya watu kufanya kazi pamoja. Tumeona Dwayne Johnson pamoja na Alex pamoja na wengine ambao wamekuwa wanafanya mission fulani ndani ya movie ya Jumanji, walivyoonyesha ushirikiano wakafanya kazi kama timu na mwisho wa siku wakafanikiwa katika lile ambalo walikuwa wamelilenga. Lakini pia movie ya Jumanji imeonyesha psychosystem ya mwingiliano wa maisha ya binadamu pamoja na wanyama. Ushirikiano, maisha ya binadamu yanahitaji wanyama na pia maisha ya wanyama yanahitaji binadamu. Lakini katika movie ya imetuonyesha ni jinsi gani watu wanapitia hali ngumu ya kimaisha, lakini wanapambana huku na kule, wanapigana huku na kule kuhakikisha wanapigania ndoto zao. Movie ya Jumanji ni movie ambayo imekuwa ni movie ya kihistoria sana, na pindi utakapoicheki basi utaweza kujifunza mambo mengi. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV, na kama hujasubscribe channel hii,
Karibu sana kusubscribe ili pindi tukudondoshea hapo tafsiri au historia za movie mbalimbali unakuwa unazipata. Karibu sana.